Kitu ni hichi hapa. Ndugu wana wa Mtambwe, nimalizie kwa kuwaomba mwende tarehe 28. Kila mmoja wenu ni mgombea, kila mmoja wenu ni twende tarehe 28 kuiambia dunia. Huu si uchaguzi tu wa kuchagua mgombea, lakini ni uchaguzi wa kuiambia dunia kwamba hii jamhuri ya walaji, hatutaki nchi yetu na ufisadi, hatutaki nchi yetu na unafiki, hatutaki nchi yetu na uongo uongo. Hebu naomba turudie tu wasikie. Hatutaki nchi yetu na nini? Ufisadi. Jamani, wengine hamsemi au mnaunga mkono? Nataka sote tuseme salamu zifike zinakofika. Hatutaki nchi yetu na nini? Ufisadi. Hatutaki nchi yetu na nini? Unafiki. Hatutaki nchi yetu na uongo uongo. Tunataka nchi iendeshwe kistaarabu ili tuweze kusonga mbele. Na mkumbuke kwamba mgombea wetu atakayeweza kushiriki katika hilo sio Hamadi Muti, sio Hamadi Muti, lakini ni Dr. Mohamed Ali Suleiman. Naomba aje hapa awaombe kura ili tumalize shughuli yetu.
Wagombea kwa mikogo waje wajifurahia.
Wana wa Mtambwe, mmemuona? Mmemuona? Mmemuona atakaye kwenda simamia kupiga vita nini? Ufisadi, unafiki na uongo wa Jamhuri ya Walaji. Mmemuona? Mtampa kura zenu? Jamani, mimi na zaidi kuliko anavyowadai yeye. Naomba aseme awaombe kura tumalize shughuli yetu. Karibu.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia dua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais, ndugu kaimu naibu katibu mkuu wa chama chetu na viongozi wote waliopo meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, ndugu vijana wenzangu, asalamu alaikum. Nimeletwa kuja kuomba kura, lakini nilikuwa na maneno mawili matatu, kama makamu ataniruhusu niyazungumze. Naambiwa haraka haraka. Jamani, jimbo letu la Mtambwe ni jimbo mama, tumeshaambiwa hapa. Ni jimbo ambalo siasa za hizi za mageuzi zilianzia katika jimbo hili. Jamani, mpaka leo miaka hiyo ambayo inazungumzwa hatuna maendeleo katika kila eneo. Juzi nilipokuwa tunafungua kampeni zetu nilizungumza baadhi ya maneno kwamba katika jimbo hili bado tuna shida ya umeme katika kila kona unayopita. Lakini bahati mbaya akaja mtu mzima, na mtu mzima akaja kusema uongo kwenye hadhara ya watu. Akasema kwamba mimi nimekuja kusema uongo ati ya haya. E Babu Hamisi, wewe na mie unayejua Mtambwe ni nani? Akasema kwamba ati Mtambwe yote na umeme, yeye akijua Mtambwe ni hapa Daya kwenye chuo tu. Mtambwe ni kubwa, tuna vijiji tele kusini ambavyo mpaka leo makamo havina umeme. Nani anatakiwa kupenda kupiga kelele? Nani anatakiwa kwenda kuzungumza katika baraza la wawakilishi? Na makamu, nataka nikwambie, vipo vijiji ambavyo mwakilishi wetu marehemu Salimu Abdalla aliwahi mpaka kulipia umeme, lakini mpaka leo umeme haujawahi kufika katika kijiji cha Chekea.
Hili linatakiwa kwenda kuzungumzwa kwenye baraza la wawakilishi. Nani anatakiwa kufuatilia haya? Mimi. Nichagueni ili niende nikafuatilie haya, nikasimamie haya. Makamo, tukizungumza maji bado ni shida katika kila kona. Ukienda hapa kusini mwisho wa hii barabara Tukinazini, wallahi lazim tumepita juzi, kuna kisima hakina maji. Huu ni mwezi wa 7 toka Ramadhani. Halafu hawa ndio wanaosema wao wanaleta maendeleo. Mgombea huyu wa CCM anapita anasema ati yeye ndiye aliyekuwa katibu wa mfuko wa mwakilishi, hakuna maji. Sasa kama wewe ulikuwa katibu wa mfuko wa mwakilishi hakuna maji, sasa hivi unataka tukupe nini? Hebu naombeni muniamini, nikopesheni dhamana zenu ili niwalipe maendeleo. Niende niwapigie kelele, niende nikazungumze, niwe spika yenu ili ni tupiganie jimbo letu maendeleo na tupiganie Zanzibar yetu. Asanteni, naombeni kura zenu za ndio nyote.